Unaweza ukajoin. Nataka tushirikiane neno la Bwana kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 28 na mstari wa 30. Kama unanisikia unaweza ukaniandikia tu hapo comment kama unanisikia, ili kama unisikii nijue. Kama unanisikia unaweza ukacomment ndio unanisikia hapo, ili nami niweze kufahamu kama ninasikika hapo, ili kile ambacho ninacho tuweze kushirikiana, kile ambacho Mungu amenibariki mchana wa leo na saa hii, ikiwa ni mwezi mpya, mwezi wa tatu. Natamani tuweze kupata ujumbe huu kidogo ambayo Mungu amenibariki. Kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 28 na mstari wa 30, maandiko yanasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu alionipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu mmoja. Huyu ni Yesu Kristo, alikuwa anaongea na Mafarisayo na Wayahudi, kwa anawaambia kwamba nami nawapa uzima wa milele. Kichwa cha somo kinasema mimi na Baba tu mmoja. Mimi na Baba tu mmoja. Kwa nini Yesu Kristo aongee na Wayahudi awaambie yeye na Baba ni mmoja? Kuna kitu ambacho lazima tuweze kukielewa anaposema kwamba yeye na Baba ni mmoja. Yesu Kristo ni Mungu 100% na Yesu Kristo ni mwanadamu 100%. Sasa alipokuwa anawaambia ni kwa sababu mstari wa 28 amewaambia, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu alionipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kuna mistari miwili ambayo mstari wa 28 Yesu Kristo anazungumza yeye kama yeye, kwamba yeye anawapa uzima wa milele. Mstari wa 29 anasema Baba yangu. Mstari wa 30 anajibu anasema mimi na Baba tu mmoja. Maana yake ya kwamba kama Baba alivyo mkuu, yeye ni Mungu, kadhalika na mimi ni Mungu. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Tena Wakristo ni Wakristo na wanaenda kanisani kila siku, lakini ukiwauliza Yesu Kristo ni Mungu, wanakataa, wanasema Yesu Kristo sio Mungu, yeye ni mwana. Yes, ni mwana. Ni maandiko yanasema yeye ni mwana wa Adam. Akisema yeye ni mwana wa Adam, maana yake yeye ni mwanadamu 100%. Akisema yeye ni mwana wa Mungu, maana yake yeye ni Mungu 100%. Kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Unaona, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema naye neno alifanyika mwili. Kwa maana yake neno kufanyika, maana yake asili ya huyo neno ambaye ni Yesu Kristo ilikuwa sio mwili. So ili awe mwili, maana yake ndio maana alifanyika kuwa mwili ili aweze kutimiza mpango wa wokovu kwa mwanadamu. Angalia, anasema akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake. Utukufu wake nani? Utukufu wa Mungu. Kwa sababu kwenye kile kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 20, Mungu alimwambia Musa kwamba hakuna mtu anaweza kumuona, huwezi niona mimi. Sasa Yesu Kristo mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapomuona Yesu Kristo, maana yake tunamuona Mungu. Sasa Yesu Kristo alikuwa anawaambia Wayahudi ya kwamba mimi na Baba tu mmoja. Maana yake ni kwamba walitakiwa kujua kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Ndio maana mstari wa 28 alisema nami nawapa uzima. Anazungumzia uzima, sio uzima ambao una ukomo. Sio uzima ambao una ukomo. Tunapozungumzia uzima, tunazungumzia uzima ambao hauna ukomo. Huu ambao tulionao saa hii una mwisho.
Lakini ule ambayo Kristo anazungumza nao, ule ambao Kristo angewapa, ule ambao Kristo amekuja ili waupate, ni uzima ambao hauna ukomo. Ndio maana anasema nami nawapa uzima wa milele. Alafu akasema wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya. Sio uzima tu anawapa, lakini pia anawapa na ulinzi. Maanake akiwapa uzima, kadhalika na ulinzi anawapa. Ndio maana mstari wa huo wa 28 akasema hakuna mtu atakayewapokonya. Neno kupokonya, maanake Biblia ya Kiingereza imetumia pluck them out. Maanake hakuna mtu atakayewatoa kwenye mkono wake Kristo. Kwa maana hiyo ni kwamba alikuwa anawaambia Wayahudi kwamba mkikubali uzima nayewapa, uzima huu ambaye hauna mwisho wala mwanzo, kadhalika nitawapa na ulinzi ambayo mtakuwa mna uhakika wa maisha yenu, kwa sababu ulinzi ambaye nawapa ni ulinzi ambaye hakuna mtu anaweza kuwapokonya katika maisha yenu. Mstari wa 29, Baba yangu alionipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Nataka uone huo mstari anaposema Baba yangu alionipa hao ni mkuu. Kwa nini hakuna atakayeweza kuwapokonya? Kwa sababu mnalindwa na Mungu. Kwa sababu mnalindwa na Mungu. Ndio maana mstari wa 30 anasema mimi na Baba tu mmoja. Biblia ya Kiswahili inatumia neno umoja, lakini ili ikae vizuri lazima useme mimi na Baba tu mmoja. Na tunazungumzia kwamba tunazungumzia hapa ni nafsi, tunazungumzia nafsi, maanake Mungu mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Lakini hapa tunazungumzia Mungu Baba na Mungu Mwana katika utendaji wao. Sasa hapa alikuwa anazungumzia kwamba alikuwa anazungumzia mimi na Baba, manake Kristo, na wao wanatakiwa wajue kwamba Kristo yeye ni Mungu, na ndio maana ametoka juu. Ndio maana ametoka juu. So hata sisi tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba tukitoa maisha yetu mbele za Kristo, tukikubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba tuna uzima wa milele. Si uzima tulionao ambao iko siku tunakufa tunawekwa kwenye kaburi. Uzima wa milele ni uzima ambao hauna mwanzo wala mwisho. Ni uzima ambao tunapokaa ndani ya Kristo, vile Kristo anavyodumu na kudumu na kudumu na kudumu, kadhalika na sisi kama wafuasi wake tutapokubali kuwa ndani ya Kristo, tutadumu na kudumu na kudumu. Baada ya maisha haya bado tutaishi pamoja naye. Na ndio maana anaendelea kusema kwamba hakuna mtu atakayewapokonya. Kadhalika, aidha tukiwa katika mwili huu wa damu na nyama, hakuna mtu. Maanake anapozungumzia mtu anazungumzia Ibilisi. Maanake Ibilisi hataweza kutupokonya katika mikono ya Kristo. Maanake wala hatutakuwa na ushirika, ukaribu ule wowote kati ya sisi na Ibilisi. Tutakuwa mbali sana. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu Kristo, ni ngumu Ibilisi kutupokonya. So hii ndio neema ya ajabu ambayo tunapozungumzia kuhusu habari ya kumfuata Kristo, maanake tuna uhakika. Tunapozungumzia kuhusu habari ya wokovu, maanake wokovu ni usalama katika maisha yetu. Ni usalama katika maisha yetu. Hatutaangamia, hatutapotea. Tutakuwa tuna uzima, tutakuwa tuna uzima, hatutapotea. Kwa hiyo mpendwa ambaye tumeungana mchana wa leo, ninatamani kama ulikuwa unakuwa una wasiwasi, ninatamani ujitoe mbele za Bwana. Na maisha yako uyaweke mbele za Bwana, kwa sababu Kristo ametupa uhakika kwamba anatupa uzima ambao hauna ukomo, lakini vile vile anatulinda. Neno anatulinda linapatikana, hakuna mtu atakayewapokonya. Tumia mfano huu kidogo uweze kupata picha. Kwa mfano, kama ulikuwa unasoma, kuna wakati ulikuwa unaweka ile naziri, maana yake mnapinga kwamba mwenzako akinunua kitu unamnyakua na unatumia nguvu kumnyakua, aidha ni ndazi au ni peremende. Sasa nataka uone hiyo picha kwamba hakuna mtu atakayewapokonya. Maana yake ni kwa namna gani? Ndio maana akisema Baba yangu alionipa hao ni mkuu kuliko wote. So Mungu ana uwezo. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Ndio maana mstari wa 30 akisema mimi na Baba tu mmoja. Maana yake ya kwamba vile Baba alivyo ndivyo vile mimi nilivyo. Baba vile alivyo, Ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo, ndivyo vile mimi nilivyo. So tunapopeana maisha yetu mbele za Kristo, maanake tuna uhakika ya kwamba tuko sehemu salama, tuko sehemu ambaye hakuna shida, tuko sehemu ambaye hakuna tabu, tuko sehemu ambaye baada ya maisha hii tuna uhakika kuna mahali ambako tunakwenda. Basi nikuombee ya kwamba Mungu aweze kukusaidia kama uko ndani ya Kristo, udumu kukaa ndani yake. Lakini kama bado hujapeana maisha mbele za Kristo, nikuombe kwa rehema zake Bwana upeane maisha mbele za Bwana, kwa sababu ukipeana maisha mbele za Bwana, yeye ni mkuu, atakulinda na mengineo yote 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 ambaye unahitaji yatatoka kwake. Basi na tuombe ili Mungu azidi kuachilia neema yake katikati ya maisha yako. Mungu leo hai, ninakushukuru kwa ajili ya mchana mwema ambao umetubariki neno hili. Neno hili ambalo ni la baraka, na hata wasikilizaji wangu pale wamekuwa wakifuatilia. Ninaomba neema yako juu yao. Lakini kama yuko ambaye anafuatilia pale bado hajaokoka, ninaomba ukaachilie neema yako. Kama uko hapo ambaye hujaokoka, unaweza kufuata maneno haya kusema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako na mimi nimetamani kuwa ndani yako. Ninaomba unisamee, unitakase, na mimi nikawe mmojawapo katika uzima huu uliosema ya kwamba unapeana. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu ulio hai, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninaomba ukawabariki, ninaomba ukaachilie neema yako juu ya maisha yao, hata vile wametumia MB zao kwa ajili ya kusikiliza maneno haya. Ninakusii Baba, katika jina la Yesu, ukawabariki, ukawafungulie njia na milango yako, neema yako ikawe juu yao, kile wanachokihitaji. Yule ambaye ana amani, yule ambaye anapita kwenye changamoto, yule ambaye anahitaji kukuona Bwana katikati ya maisha yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwenye kile ambacho anakifanya, Bwana, ninakusihi ukaachilie neema yako juu yake katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kama kuna mgonjwa, ninaomba mkono wako wa uponyaji ukapate kugusa maumivu yake na akapokea uzima. Yule ambaye anahitaji ndani yake, ana mzigo, ninaomba ukaachilie neema yako juu ya maisha yake katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Unaweza kufollow kwenye hiyo page yangu ili tukaendelee. Nina mafundisho mengi ambayo ninaweka, lakini unaweza kwenda kwenye YouTube channel yangu. Ukienda kwenye bio ya Insta, kwenye bio yangu hapo utapata linki, unaenda kwenye YouTube kule utakuta mafundisho mbalimbali ambayo yatakusaidia, ambayo yatakusaidia.